Njombe, miongoni mwa mikoa inayotajwa kuwa na matukio mbalimbali ya mauaji, ubakaji na ulawiti, huku sababu zikitajwa kuwa ni ramli chonganishi na visasi. Polisi mkoani Njombe chini ya Kamanda Hamisi Isa limeanzisha njia mbadala ya kukomesha matukio hayo, ikiwa ni kushirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu na kuwabaini wahusika wa matukio hayo kwa urahisi zaidi.
Mkoa wa Njombe umekuwa una makosa mengi haya mauaji. Kumbe kuna vikwazo vinavyotokea. Hawa viongozi ambao wako namna hiyo, watu wanaoshughulika na mambo ya siasa wakae mguu sawa, watu wanaoshughulika na mambo ya uongozi wakae mguu sawa. Kama kuna tatizo litakalotokea, ukihusishwa, hatutasita kuchukua sheria.
Waganga wa kienyeji wamekuwa wakihusishwa kwa namna moja ama nyingine katika matukio hayo. Hapa kinachotafutwa ni uwazi wa nani haswa mhusika wa matukio haya ya ramli chonganishi.
Kama yuko huko unamfahamu, kuanzia yani leo hii masaa 24 mpaka kesho tuwe tumefahamu. Mimi niko time na nifahamu kabisa. Huwa natembea usiku kucha na kamati yangu vizuri tu. Na huwa naomba askari wakuu wangu huwa hawakosi kunipa askari.
Baadhi yao wanasema kwamba wamechoshwa na kile kinachoendelea mkoani hapa, kwani matukio haya yamekuwa yakiwapa sifa mbaya, licha ya kwamba si wote ambao ni wahusika wa matukio hayo.
Tusiogope, hawa ni wenzetu, tunafanya nao kazi kwa muda mrefu, na hata kipindi cha nyuma nyinyi mlikuwa watu wa kwanza kulalamika.
Tunachafuliwa wengi. Mbona zinaonesha dawa kama ulioneshwa na mababu zako na wahenga zako na zinaoneshwa.
Mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2018 hadi mwezi Aprili mwaka 2019 yaliibuka mauaji ya watoto mkoani Njombe, mauaji ambayo yaliitikisa dunia, kila mmoja akijiuliza kunani Njombe. Lakini kwa ushirikiano mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama taifa na hata ndani ya mkoa, hali ya usalama imerejea na kuwa shwari kabisa hadi hivi sasa, licha ya kuwepo kwa matukio madogo madogo ambayo bado jeshi la polisi linaendelea kutafuta suluhu ya kuweza kuyamaliza.